Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 10 ambayo ndiyo sehemu ya mwisho ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Kaiche Matola anayepatikana kupitia nambari 0652202560. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari 0743217523. Upande wa YouTube hakikisha una subscribe ili uendelee kupata simulizi mbalimbali kutoka hapa. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Sasa tuhitimishe riwaya yetu katika sehemu hii ya 10, sehemu ya mwisho. Mkasa wetu sehemu ya mwisho unaanza tukiwa jijini Dar es Salaam. Shemeji, vipi hali ya mgonjwa? Kanula alimuuliza mke wa Patrick, Mama Hans, punde alipoingia katika wodi chumba alicholazwa Patrick. Ametoka kuambiwa na dokta anaruhusiwa kutoka, hivyo ameniambia nimsubiri kidogo aje na nesi. Akajibu Mama Hans ambaye toka Patrick afikishwe Dar es Salaam toka Matumbo baada ya hospitali ya kule kumpa huduma ya kumshona kidonda, kukawa bado kuna tatizo, ikaamrishwa akimbizwe haraka Dar es Salaam. Basi mwanamama huyo amekuwa akilala hospitali na mumewe akimwangalia kwa ukaribu, na hospitali hiyo ya kulipia ya Kairuki ilikuwa inaruhusu watu kulala na wagonjwa wao, maana hospitali yenyewe ilikuwa na huduma zote kama hoteli ya nyota 3. Ashukuriwe Mungu. Vipi, amelala? Akashukuru Mungu Kanula na kuuliza. Ndiyo, amepumzika kidogo. Sawa shem, mimi niko kwenye korido hapa nasubiri. Sawa shemeji. Daktari alirudi akamfanyia vipimo vya mwisho Mr. Patrick, kisha akawaita ofisini kwake Mama Hans na Kanula. Jamani, nataka nimruhusu mgonjwa, lakini kuna maangalizo nitawapa nyie watu wake wa karibu. Mgonjwa itambidi atumie dawa kwa umakini zote na azimalize. Pili, mtazingatia mazoezi mepesi, na la mwisho atahitajika kupata muda wa kupumzika, na mimi nitafika kumwona kila baada ya siku 3 mpaka atakapopona kabisa. Daktari akatoa maelekezo kisha akakabidhi fomu ya ruhusa ya kutoka ambapo alikuwa ameijaza na kisha akampa Mama Hans. Walirudi na Patrick nyumbani ambaye hakutaka Kanula aondoke. Nimewasiliana na Supu wakati nipo hospitali. Ameniambia anafika muda si mrefu, kwa hiyo naomba ukae hapa tusubiri afike. Kuna maongezi kidogo ya muhimu. Akaongea Patrick huku akiwa anajiweka vizuri kwenye sofa alilowekwa na waliombeba kumtoa kwenye wheelchair, yani kiti mwendo. Baada ya lisali moja mbele, Supu alifika akiwa ameongozana na mtu mwingine ambaye Kanu hakuwa anamjua. Walisalimiwa vizuri kisha kila mmoja akashika siti ya sofa analotaka kukaa kuwa karibu na mgonjwa. Mama Hans, naomba na wewe ufike ukae hapa usikilize nachoongea na hawa mabwana. Akaongea Patrick kumwambia mkewe aliyetaka aondoke sebuleni kupisha maongezi ya wageni hao na mumewe. Jamani, natambua nimetoka hospitali na ninatakiwa kupumzika, lakini nimefikiria, nimeona sitakuwa naitendea haki nafsi yangu bila kuongea jambo ambalo linanisibu. Patrick akaanza kuongea, wengine wote wakiwa kimya. Mimi nimekuwa mtafutaji, mpambanaji toka niko chuoni. Nimekuwa nikikimbizana na kila dili ambalo limesogezwa usoni na masikioni mwangu na mtu yeyote yule. Mapambano yale yalinifanya nilipomaliza chuo sikuwa na sababu ya kuajiriwa, nikajiajiri mwenyewe. Nilianza kwa kununua gari moja, nikawa nakaa nalo kidogo kisha naliuza. Najipapatua tena natafuta jingine kwa bei ninayojua itanilipa kisha naliuza. Nilifanya hivyo kwa mwaka mmoja nikimtegemea Mungu tu. Baada ya hapo nikapata uwezo wa kuwa nanunua hadi magari matatu kwa wakati mmoja. Mwisho wa siku nikafungua yadi yangu ya kuuza magari ya kwanza kule mtaa wa Jangwani. Ndipo nikamwoa mke wangu Diana au Mama Hans. Niliendelea na mapambano yangu mpaka nikafungua kampuni ya utalii ambako ndiko neema zaidi zikawa zinakuja. Lakini baadaye nikaanza kutafuta nguvu za waganga baada ya kushauriwa na rafiki zangu kwa hakuna biashara inayofanywa bila nguvu hiyo ikaweza kusimama. Nikaanza kwenda kwa mganga mmoja huko Morogoro, sehemu moja inaitwa Mkuyuni. Niliendelea na tabia yangu hiyo nikifanya kwa siri kubwa, mke wangu asijue.
Nikamshawishi na rafiki yangu Salum, huyu hapa, naye akawa anakuja, tukawa tunaenda wote huko Mkuyuni mara kwa mara. Hakuwa na masharti magumu kwa yule mganga, lakini utumwa ulikuwepo kama inavyokuwa kawaida, ukiwa unamtegemea mganga unakuwa mtumwa wake. Miaka 4 iliyopita Salum au Supu alikutana na mtu akamshawishi kuwa kuna mganga mzuri nchini Malawi, atafanya mpango awe anampeleka, hivyo akaenda kuona aliyomo humo. Kiukweli maisha ya rafiki yangu yalibadilika ghafla, akaanza kunipita kipesa na mipango ya pesa, hata mimi ambaye nilimtoa kwenye ajira yake na kumuingiza kwenye biashara. Nilivyoona vile nami nikaona niwe naenda huko. Kwa hiyo wote tukaachana na mganga wa Mkuyuni, tukawa tunaenda huko. Alieleza kwa kirefu Patrick, wengine wakiwa makini kumsikiliza. Aliendelea kueleza yote ilivyokuwa mpaka wakamshawishi Kanula aende naye Mkuju River Mine, mpaka ilivyokuwa siku walivyoenda, mkewe Kanula na yule mgeni mwingine walistajabu sana, lakini Supu alikuwa na aibu tu, lakini stori kwake haikuwa ngeni. Nguvu alionayo Kanula leo hii ndio imenifanya kuongea haya yote. Nimeamini Mungu ana nguvu kubwa sana kuliko waganga na wachawi. Hivyo kuanzia leo mimi binafsi kwanza nabadili dini kuwa Muislamu, kwa maana niliyoyaona na kuyapitia yameokolewa na mtu mwenye imani kubwa ya Kiislamu. Hii ya kubadili dini simlazimishi mke wangu kunifuata, lakini katika Uislamu kama mke wangu atabaki kwenye dini hii tulionayo sasa, basi sitakuwa nashiriki naye tendo la ndoa, kwa maana itakuwa ni zinaa. Hivyo nitaomba mke wangu naye aamini kwenye Uislamu. Pili, kuanzia leo mkurugenzi wa kampuni yangu atakuwa Kanula Ramadhani Kadudu, na mimi nikipona nitakuwa ni mwenyekiti wa bodi ya kampuni zangu. Kanula, na kukabidhi majukumu yangu ya kampuni, na ninaomba kwa nguvu ya Allah usafishe machafu yote kwa dua zako. Hapa nyumbani nimekuwa nikichimbia ardhi vitu vya ajabu ajabu, naomba unisaidie kuviondoa na kuikabidhi nyumba yetu kwa Mungu. Mimi sitaki tena ushirikina. Kaka yangu Mr. Dionisi, umenilea na kunisomesha toka sekondari hadi chuo kikuu. Naomba ukubali bwana huyu aitwaye Kanula awe ndugu yetu. Aliongea tena Patrick akiwa ameshika mkono wa kulia wa Kanula, ili hali macho yake yanamwangalia mgeni aliyekuja na supu. Hapo ndipo Kanula akajua yule jamaa ni kaka yake na Patrick. Kwa kweli jamaa anastahili pongezi kwa uyasemayo. Nafikiri bila yeye muda huu ungekuwa umezikwa kwenye tumbo la moja ya majoka huko Mkuju. Mimi sina tabu yoyote. Nakubali na ombi lako kumpokea Mr. Kanula kuwa ndugu yetu katika shida na raha. Bwana Dionisi aliongea, kisha naye akamkamata mkono Kanula. Karibu kwenye familia yetu ndugu. Akamkaribisha kama ilivyoombwa. Asante shemeji kwa kuokoa maisha ya mume wangu. Sikuwa najua haya yote mimi Mama Hans. Kuhusu kubadili dini kwa mume wangu sina pingamizi, abadili na mimi nipewe muda nifikirie. Naamini nitakuja na jibu zuri ambalo Mungu atanielekeza nilitoe. Mama Hans naye akatoa shukrani kwa Kanula na kuleta maoni yake juu ya kubadili dini kwa mumewe na pia uwezekano wa yeye kumfuata. Maongezi kati yao yaliendelea kwa kirefu yakiwa na furaha mpaka ilipofika muda wa jioni, wageni wale wakaondoka. Mr. Supu akaondoka na Kanula kwenda naye nyumbani kwake Segerea. Maisha ya Kanula ya uendeshaji wa kampuni ya PK Company Group yalikuwa bora. Akaipandisha hadhi kampuni kwa weledi mkubwa, akapata jina na hadi kufikia kufungua kiwanda cha madawa ya binadamu mkoani Morogoro. Mama Hans naye alibadili dini akimfuata mumewe, ndoa yao ikafungwa upya. Hivi sasa ninavyosimulia mkasa huu, Kanula alishinda kesi yake ya kubambikiziwa rushwa, akalipwa mamilioni ya pesa. Ameoa mke mwingine, wana mtoto mmoja wa kiume aitwaye Walid, na binti yake Nuraya yuko chuo kikuu Dar es Salaam akisomea masuala ya sheria. Naam, msikilizaji, huo ndio mwisho wa mkasa wetu huu ambao umekuwa ni mfupi lakini wa kusisimua zaidi, wenye mafundisho mbalimbali ya kiubinadamu na misukosuko yake ya kimaisha, na wenye mafunzo ya kwamba subira ni jambo la heri, subira ni jambo jema, na kila mwenye kusubiri yupo karibu na Allah.
Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka tamati mwa riwaya hii. Nikushukuru sana, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club, lakini kupitia nambari ya simu ni 0743217523. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa, na hii ni sauti ya PascoTuliano, nikipatikana kupitia nambari za simu 0757567253. Tukutane wakati mwingine. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye.